Kweli
Lakini mimi mpaka mida hii naamini bingwa ni Simba.
mpaka muda huu.
Naamini Simba ndio bingwa wa nchi wa NBC. Ni mpaka nione filimbi ya mwisho ndio unaweza ukanishawishi ukaniambia eti Simba sio bingwa. Hata utasemaje Simba sio bingwa wakati mechi haijachezwa? Kesho mpaka mechi ichezwe iishe ndani ya dakika 90 ndio unaweza kutangaza Simba bingwa.
Mchungaji, unaongea ukiwa na huzuni eh?
Na nikueleze kitu. Juzi waliongozana na magari ya kifahari kwenda KMC pale wakijua kwamba sisi tutadondosha na nani? Na Singida. And then watangaza ubingwa, lakini kilichotokea ni tofauti. Kimetokea kitu gani?
Imewauma kuona magari ya kifahari Rolls Royce
Wamekuja na magari ya kifahari wakitegemea siku ile sisi tunaenda kufungwa na nani?
eh.
Tunaenda kufungwa na Singida, ila watangaze ubingwa.
Kwani walikuja kwenye mechi yenu au ilikuwa ni mechi yao?
Ni mechi yao, ila wao kwa matazamio yao na Singida walijua ile mechi na Singida kwamba Singida anaenda kuifunga Simba and then wanaenda kutangaza, ndio maana wakamwalika tajiri akaja pale.
Eh. Eh. Ah.
Mimi bado naendelea kusema hivi, mpira ni dakika 90.
Ndio.
Lolote linaweza kutokea kwa sababu sisi tuna uzoefu. Tuna uzoefu, Simba ikiwa ya nne ikawa bingwa, Simba ikawa ya pili ikawa bingwa. Kwa hiyo mimi sitashangaa kusikia tena Simba ni bingwa wa nchi hii.
Kesho bwana, mnaiona inaweza kuwezekana?
Yeah.
Mmeshindwa kumzuia nyinyi Young Africans na mkatoa naye sare michezo yote miwili, akaja Azam kaambulia kipigo cha mabao matatu. JKT ndo tumaini lenu, mnahisi inawezekana? Ile mechi ya kwanza ilikula hamsa.
Mimi niwaambie, narudia tena. Mpira si kama watu wanaozungumza mdomoni. Mpira ni kitu ambacho kinachezwa hadharani. Mpira kinakuwa matokeo ambayo atakuwa huyataki.
Kabisa.
Umeona? Ndio shida mpira. Kwa hiyo mtu akitangaza kabla ya kuambia Yanga ni bingwa anakosea. Yanga bado hajawa bingwa. Kesho ndani ya dakika 90 baada ya mpira kwisha ndio unaweza kuzungumza kwamba Yanga ni bingwa. Ila kwa sasa hivi yoyote anaweza akachukua ubingwa kati ya Simba na Yanga. Yoyote mpaka mida hii.
Yeyote.
Yoyote. Kwa hiyo wao wanaojipa ubingwa mapema kabla mpira hujachezwa, hao sio watu wa mpira. Ni watu ambao wanaenda kufanya nini? Wao wanapiga ramli. Lakini mpira ni dakika 90. Mimi na uzoefu wa mambo hayo, ndio maana nasema mpira mpaka uchezwe. Huwezi ukaniambia Yanga ni bingwa wakati hajacheza mechi.
Sawa sawa.
Lazima kesho Yanga wacheze mechi na washinde, ndio watasema Yanga ni bingwa.
Sawa sawa.
Na wasiposhinda wakafungwa, bingwa ni Simba. Kwa hiyo bado huwezi kunishawishi ukaniambia kwamba Yanga ni bingwa, bado.
Sawa.
Nafasi Simba bado anayo.
Sawa. Mchungaji, kama itatokea Young Africans atashinda rasmi, atatangaza kuwa ndio bingwa wa msimu huu 25 26. Tunakubaliana kwamba nyinyi Simba Sports mmechangia kwa mara nyingine tena mara ya tano mfululizo Young Africans kuwa ubingwa.
Kuna mapungufu, umeona?
Mnakubaliana?
Mapungufu yapo.
Ani nyinyi mnakubali? Wewe kama
Ndio mapungufu yapo. Mapungufu yapo ambayo yanajirudia. Sababu ukiangalia mfano kama mwaka jana tulikosa ubingwa kwa pointi 1, si ndio hivyo? Umeona? Mwaka huu kama ikitokea tumekosa ubingwa itakuwa ni pointi ngapi?
Mbili.
Pointi 2. Kwa hiyo kuna mapungufu ambayo yapo ambayo inabidi yafanyiwe nini? Yafanyiwe kazi na marekebisho.
Mapungufu gani mchungaji?
Kwa sababu ukiangalia sana hao wenzetu walituambia kwamba tutachukua ubingwa back to back miaka mingapi?
Mara 10 alisema Haji Sunday Manara.
Mara 10 mfululizo. Si umeelewa?
Ndio.
Na ukiangalia mpaka sasa hivi wamechukua back to back mara
Mara 5, mara 4 na wanaenda ya 5 mchungaji.
kila taarifa usipuuze.
Kila
Taarifa usipuuze. Yaani kila taarifa unayopewa usipende kuipuuza.
unamaanisha nini?
Kwamba unaambiwa taarifa afu unapuuza, hiyo ni mbaya. Kila taarifa unayopewa itendeke, ifanyie kazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu wao wamesemeje? Tutaichukua ubingwa mara 10 mfululizo. Si umeelewa? Na tutawafunga back to back mara 10. Wametufunga mara 6. Si umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sasa kuna vitu inabidi sisi tuvifanyie kazi kama wana Simba.
Sawa sawa.
Tukiendelea kufumbia macho tutazidi kuharibikiwa zaidi. Sindano inawezekana ikawa ni chungu sana, lakini sindano mwisho wa siku inakuponyesha.
Nakuponyesha.
Kuna mtu anapenda kutumia vidonge, vidonge vinachukua mzunguko mrefu, lakini sindano ni pap pap, ushapona.
Lakini sindano umepona.
Sio ndio mpaka hapo?
Ndio,
Kwa hiyo bwana, sisi sasa hivi tunahitaji tupate sindano ya haraka ili tuweze kupona haraka, kwa sababu haya mambo tunapambania timu, tunatumia nguvu kubwa.
ili mpone haraka.
Kwa nini mambo yanajirejea yale yale?
Mchungaji, unataka kitu gani kifanyike ndani ya Simba?
Kwa tunakoelekea sasa hivi tuweze kusema, lakini tunakoelekea tunatakiwa tufanye marekebisho makubwa sana.
Kama yapi?
Ni marekebisho hasa kwenye timu yetu, si umeelewa? Timu yetu na viongozi wafanye marekebisho makubwa ambayo atatutoa hapa tulipo tuende katika hatua nyingine.
Marekebisho unayozungumzia hapa mchungaji ni kama kusajili ama mnataka kubadilisha muundo mzima wa uongozi?
Vyote hivi vinawezekana.
Vyote hivi vinawezekana. Mfano, Usikilize kueleze, sikiliza hii sehemu ya inabidi uwe na makini sana.
Uongozi tena. Ya muhimu hiyo.
Unajua juzi mimi nimeangalia kitu kikubwa sana, alafu watu wote watakuwa labda wanaona tofauti. Nimeangalia aina ya viongozi ambao waliingia pale KMC. Sikiliza kwa makini hiyo.
Kwenye mechi ya Yanga hiyo.
Hiyo inahitaji utulivu.
Kwenye mechi ya Yanga.
Inahitaji utulivu.
Ndio.
Nikaangalia ile cabinet iliyokaa pale ya watendaji wa Yanga Afrika. Wanaitwa nini?
Watendaji.
Watendaji wa Yanga Afrika. Yaani hao ndio watendaji wa Yanga Afrika.
Kamati hiyo.
Kamati ile. Mi kamati yenyewe ile inaweza kurudi nyuma kwanza kwa kamati ile.
Wewe ulivyoiona tu.
Kwa sababu pale nimemwona Ngai.
Hatari wewe mtu.
Gari kwanza anayotumia. Nimemwona Tarimba.
Abbas Tarimba.
Si umeelewa?
Ndio.
Nimemwona nani Mavunde.
Anthony Mavunde.
Nimemwona makamu wa rais. Nimemwona rais mwenyewe. Alafu nikamkuta sasa Bigi mwenyewe. Wewe unanielewa lakini?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri tu.
Wale wameenda pale ili wakabidhiwe nini? Ubingwa. Bahati mbaya Simba akashinda kwa sababu walijua Simba hatashinda. Wakaondoka zao na magari yao kifahari.
Kimya.
Kwa hiyo kesho tena wanaongozana tena. Wanaenda tena pale.
Isamuhyo.
Wale mabwana cabinet ile ukiangalia. Bwana labda sijui labda watata. Ile cabinet ukiangalia ni cabinet ambayo iko kimkakati sana.
Unamaanisha?
Umeelewa? Ni cabinet ambayo unaona iko kimkakati kwa kuhitaji kitu.
Wana jambo lao.
Sasa hao watu hii cabinet imetembea miaka 5.
Udadadadeki.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa timu iwe mbovu, timu iwe nzuri, lazima ishinde. Na hakuna kipindi ambacho Yanga wana timu mbovu kama hii.
Kwa sababu wako pamoja. Msimu huu
Lakini sasa wanashindeje?
sasa mmeshindwa kuwafunga.
Waje sasa wanashindeje? Wanapataje ubingwa? Na kurudisha sasa nyuma sasa. Umeona mechi ambayo Simba amepata goli la kusawazisha akiwa Zanzibar, ligi kuu. Goli amepata goli.
La kuongoza ile.
Huyu kipa anatoka anaenda kumgasi nani? Linesman upande wa pembeni. Na linesman anakubali kwamba sio goli. Simba anapotea hapo. Ndio kupotea kwenyewe.
Ndio.
Kupotea kunaanzia mbali ili uje kwenye hitimisho.
Ndio.
Sio unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Yule bwana anamshawishi yule linesman. Linesman anakataa goli halali. Imeisha hiyo. Simba kaacha pointi ngapi? Pointi 2.
Kaondoka na sare.
Kutoka na sare. Watu wanaondoka hivyo.
Ndio.
Imeenda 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 Meja Isamuhyo.
Mnaongoza 2.
Tunaongoza 2 Dakika 10.
Dakika 10.
Jamaa wamekuja wamechomoa zo.
Zote.
Simba anaacha pointi hiyo.
Mbili tena mnaangusha.
Simba anakutana na Azam.
Kabisa.
Mtu anakuambia kabisa hivi, sitaki penalty hapa. Sitaki penalty. Yaani anakuambia live kabisa, macho yake anakuambia sitaki penalty hapa.
Nani alisema?
Simba yaani chezesha mechi ya Azam na Simba ya ligi kuu. Ile duru ya kwanza, Simba anakosa pointi 3. Wenzako wale kemeti ile inatumia udhaifu wa mechi 2 tu. Wamemaliza kazi. Wewe shinda unavyoshinda. Ndio hiyo unayoiona sasa hivi.
Mechi mbili tu.
Mechi 2 tu. Hii ndio maana sasa hivi tunavyohangaika sasa hivi. Hata ushinde zote huwezi kumfikia. Umeona mahesabu hayo?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahitaji tupate cabinet kama wenzetu walionayo. Hiyo kidogo watu wataniona tofauti.
Mpate viongozi kama wa Yanga.
Tupate ile cabinet ya watendaji.
Viongozi sasa.
Bwana, watendaji ambao wao wakikaa sehemu wanaweza kukupa kitu.
Ndio. Kwanza wanatisha.
Bwana, hiyo tiki unataka uwe na akili sana lakini huwezi kunielewa. Yanga mwaka huu ni Yanga mbovu mno. Lakini aina ya utendaji walionayo wanachukua tena, wanataka kuchukua tena ubingwa.
Na hiyo kabineti ipo.
Ipo.
Kwa maana hiyo bingwa tayari.
Si nikaiona juzi pale uwanjani imekaa mle.
Ukashtuka.
Kwanza magari waliokuja nayo. Hakuna gari la milioni 100 unajua. Hawa watendaji nao kuambia mimi.
Hao watendaji tu.
Kwanza wanaringa. Umeona maana kwanza wanaringa, kwanza wanajisikia.
Wanaringa.
Na wanajua wanachofanya.
Na wana hela.
Bwana, si unanielewa eneo hilo?
Lakini nyie si mna magari, mnailiza, mnatamba nayo.
Sasa ngoja sasa. Sasa angalia cabinet hiyo. Naipeleka sasa upande wetu.
Bwana,
Si umeelewa?
Ndio.
Naipeleka upande wetu.
Upande wenu sasa. Kwa upande wenu.
Kwa sababu wale mabwana kuambia tu bwana, tupe bwana, mchezaji anatakiwa labda milioni 50. Mtu mmoja tu anajitolea pale.
Mtu mmoja anatoa hela. Kwenu
Kwa sababu ukimfuata Tarimba 50 anatoa.
anatoa hela.
Ukifuata Ngai anatoa.
Mavunde anatoa.
Mavunde anatoa.
Kwenu
Makamu anatoa. Si umeelewa? Nani yule anatoa, mwenyekiti anatoa, bado yule fogo wa juu pale mwisho.
Hapa ile jundo hapaongelee.
Sasa yule bwana yule ana tabia moja ya sifa. Yeye hana maneno mengi.
Haongei sana.
Mike akipelekewa tu hivi anaangalia watu wako wapi, anaangalia anasema Yanga bingwa, huyu anaondoka zake.
Yanga Maliza. Inawauma.
Tena kwa dharau kubwa.
Safari umeona alivyohojiwa?
Irudie, irudie. Anasema
Umeona safari alivyohojiwa? Safari alivyohojiwa kwa alivyosema kwa dharau.
alisemaje?
Ah, kaitoa maiki pale watu wanahangaika. Basi kacheka kwa dharau pale, akaulizwa Yanga vipi? Yanga?
Yanga bingwa.
Si unaelewa?
Kwa upande wenu sasa.
Sisi kuna sehemu tunakwama.
Kwamba nyie hamna watu ambao wanaweza kutoa milioni 50 kaka.
Bado hujanielewa. Dunia leo haitaki kusema eti huyu mtu wa mpira. Dunia hiyo haitaki sasa hivi. Yaani dunia leo inakukataa.
Haitaki story tena.
Ukisema mama mimi mtu wa mpira, dunia haitaki.
Hatutaki tena.
Dunia sasa hivi inataka una pesa ili uendeshe mpira.
Mosi ana hela, tajiri kijana namba 1.
Bwana unanielewa bwana, wewe unanielewa. Dunia sasa hivi inataka inasemaje? Una pesa ili uendeshe mpira.
Hawataki bla bla.
Dunia leo haitaki kusema mimi nilikuwa mtu wa mpira.
Sasa
Haitaki, haitaki. Inagoma kabisa. Haitaki kabisa. Eti nilikuwa, kwa sababu unaweza kuwa na mipango, lakini mipango bila hela bado haijawa mipango.
ai kabisa.
Sio, unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa mchungaji.
Kwa hiyo sisi tulichokosa hii miaka mitano, tulikosa watu wa aina hiyo, watendaji wa design hiyo.
Sawa sawa.
Sasa tunakoelekea sasa tunaenda katika msimu mwingine. Tukianza kupambana tena, yani tukajipamba sisi.
Kwamba nyinyi ni watu wa mpira.
Nyie sisi tunajipamba sio na nini? Yanajirudia haya. Na wako kimya wale mabwana.
Kimya.
Wale mabwana utakuta muda wa kukabidhiwa kombe, utakuta muda wa fainali, utakuta muda wa mwisho. Hivi una imani kwamba mwaka huu Simba ndo timu bora sana ilistahili kuchukua ubingwa? Makombe yote.
Msimu.
Hey, Simba ndo bora kabisa kwa kila kitu. Lakini tunazidiwa wapi ninachokwambia? Ndo eneo hilo.
Nyie watu wa mpira.
Sisi watu wa mpira, sisi tuna uzoefu. Dunia haitaki hayo mambo.
Nyie mmecheza robo finali nyingi.
Hii inataka sasa hivi, je, una kifuba? Mwaga kifuba kipo?
Lakini tajiri si mnaye?
Ah bwana, mimi mambo ya tajiri achana nayo. Mimi nakuhadisia, mimi nakuelezea jinsi hali ilivyo.
Tajiri mkimwambia, mkijitikisa tu anamwaga.
Mimi nakuelezea. Nasema hivi, mimi nazungumza hali halisi jinsi. Hii ni hali halisi hiyo. Hiyo ni hali halisi.
Hali kumbe maana yake hali si shwari kwenye mambo ya fedha.
Mimi sijasema huko kwamba hali si shwari. Mimi nimekuelezea hao ambao wamechukua ubingwa mara nne, kwa sababu hii wanaenda kuvunja rekodi.
Mara tano. Mara nne. Hii ya tano najua. Hamjawahi kuchukua rekodi.
Wanaenda kuvunja nini? Rekodi mara tano mfululizo wanaenda kuvunja rekodi wale jamaa. Na wakustahili kuvunja rekodi.
Na
Ile watastahili kutokana na ile kamati. Ile nikwambia ile kamati utanielewa.
ile kamati hatari.
Wale watu waliozunguka tu kwanza wale wenyewe wanatuogopesha sisi. Sasa tunakoelekea huko ili haya mambo yasijirudie. Kwa sababu kuna watu kwenye comment hapo wanaanza kusema vibaya. Kwa sababu wao, nilikwambia kuna watu wa mpira kwa aina hizi tatu. Kuna mfia timu, kuna mtu wa mpira, alafu kuna oya oya.
No, alialia, bora liende.
Sasa kuna wengine hapo wana comment hapo watu wa oya oya. Sasa nataka mtu wa mpira.
Oya oya.
Huyu mtu wa mpira ndo nataka niongee naye.
Sawa.
Sisi tunahitaji mabadiliko sana kwenye chaguzi zinazokuja au msimu unaokuja tunahitaji.
No.
Kwa sababu ukiangalia kamati hii bado ipo ya upande huu wa pili, tutaidhibiti vipi? Hoja nielewa hiyo eneo.
Nimekuelewa sasa.
Tupate watu wa kuanza kuwadhibiti hii kamati. Watu ambao wako strong, watu ambao wako hasa, ambao wanaweza kupambana nao mabwana. Safari tumepambana nao. Simeelewa?
Ndio.
Safari tumepambana nao, yani mguu wao mguu wetu, mguu wao mguu wetu. Lakini mwisho wa siku wao wamekuja wameshinda. Na timu yao ya kuungaunga. Sababu Yanga safari hawana timu. Simeelewa? Timu ya Yanga ya miaka mitatu Yanga ndio ilikuwa na timu hii miaka miwili. Yanga kamati zao. Simba iliye na kamati.
Sawa, mchungaji, tumalize na hili hapa. Wewe binafsi kama mwanachama klabu ya Simba unakiri kwamba Young Africans walikuwa ni bora zaidi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja?
Yote yote.
Yote.
Yote. Sisi tulikuwa bora sana ila tumezidiwa sehemu, kuna sehemu tumezidiwa. Mfano, leo haiwezekani, haijawahi kutokea duniani, ndio kwa mara ya kwanza, first time mtu anaenda kuvalia nguo Mwenge alafu anakuja kucheza Meja Isamuhyo.
Na bado anawanyima alama.
Bado unanielewa mpaka hapo? Hiyo ndio zile kamati nilikuwa nakueleza zile kwamba zina power.
Watu wenye nguvu wale.
Kwanza kisheria ingebidi Simba ile mechi asusie. Kwa sababu hakuna kanuni duniani inayosema kwamba utoke nje ya ground uende ukavalie nyumba ya tatu afu uje ucheze mechi. Simba akakataa ile mechi. Maana yake ile sisi tungekuwa mabingwa. Unanielewa mpaka hapo?
Nishakuelewa.
Sasa leo umekubali. Alafu mwisho siku unasema kulalamika. Unalalamika nini? Wakati wewe mwenyewe umeharibu huku nyuma. Ile mechi Yanga kwenda kuvalia nje, sisi tungeikataa ile mechi. Kwamba sisi tumegoma, hatutaki ile mechi, hatutaki sisi. Nini? Yanga wamevunja kanuni. Ile eti wamepigwa faini milioni 10 lakini ndio wametuharibia.
Simba wangekataa kucheza ile mechi.
Sasa ungetia mgomo.
Umeona sasa mipango inayokuambia hiyo? Je, Yanga walisikia walifanikiwa kufanikiwa?
Walifanikiwa.
Sisi tulifeli. Sisi tumejiandaa vizuri tukijua wenzetu wataingia kwenye vyumba. Kwenye vyumba wamegoma, wameenda kuingia nyumba ya tatu.